Habari ya muda huu ndugu wa Tanzania, habari ya muda huu dunia kwa ujumla. Naitwa Elton Emmanuel, baadhi wananifahamu kama Mkiza Soul, na leo niko hapa kwa niaba ya familia yangu, niko hapa kwa niaba ya mke wangu Menta Cherry, na niko hapa kuthibitisha posti iliyopostiwa na ndugu Nuruvazi pamoja na Mwaipaya juu ya uhai wetu, juu ya uzima wetu. Bado sisi ni wazima na tunashukuru sana wote ambao mlikuwa mkitupazia sauti wakati wa kutokuweko kwetu. Nashukuru sana kuona ndugu wa Tanzania vile mlivyokuwa mkiongea na kuulizia uwepo wetu. Nashukuru sana, tunashukuru mno kwa sababu inaonesha jinsi gani kuna watu wengi bado ni wapenda haki na wanathamini utu. Haikuwa rahisi, tumechoropoka sio chini ya mara tatu mikononi mwa hawa jamaa, na tumekuwa tukiishi kama kunguru juu ya kukwepa mawe yaliyokuwa nyuma yetu. Kwa hiyo sijui niseme nini, lakini wakati utafika tutashare each and everything kilichotokea kuanzia mwanzo hadi kutoroka kwetu hadi kusurvive kwetu. But for now niseme tu asante kwa wote ambao walitushika mkono wakati wa hiki kipindi kigumu. Niseme asante kwa wote ambao mnaendelea kutushika mkono kipindi hiki kigumu. Ninashukuru sana kwa wale ambao mliona posti ya Nuruvazi ambayo imekuwa shared pia na ndugu Mwaipaya. Tunahitaji michango yenu. Nisiseme uongo, hakuna chochote ambacho tunaweza kutumia kinachohusiana na fedha zetu, si account ambazo ziko freezed, si chochote ambacho tuna access nacho juu ya mali zetu, kwa sababu hakuna mali ambayo tumefanikiwa kuwa nayo. So tunashukuru sana kwa wale ambao mnaendelea kuguswa na kuchangia kwa namna moja ama nyingine. Mimi nasema nawapenda sana na natamani siku moja haya mambo yote yaishe, kwa sababu hatutanyamaza hadi haya mambo yaishe. Tutaendelea pale tulikoishia. Nawapenda sana. Peace.
Watu wa Mungu hawayuni. Najua mna hamu sana ya kutaka kujua alichokusudia kutufanya Samia mwana wa Suluhu alivyotuma wale vibaka wake 7 kuja Bunju B kwa ajili ya kutuua. Lakini kabla sijawapa mkasa huo, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru kwanza nyie ndugu zetu wa Tanzania. Tunawashukuru sana jamani, mmepaza sauti, mmeimba usiku kucha kutuulizia ni wapi tulipo, ni kitu gani kimetukuta. Hamkukaa kimya, kwa sababu nyinyi ni watu mnaopenda haki. Ninawashukuru sana sana, tunawashukuru kwa dhati kabisa. Lakini kubwa zaidi, najua mmetuombea. Kwa hakika ninafahamu mmetuombea. Mbali na kutuombea, mmepokea swala la kutuchangia fedha kama jambo rahisi sana, na Januari hii ilivyo ngumu, lakini mkasema hapana, hatuwezi kuwaacha hawa, ni lazima tuwashike mkono. Kwa hakika tunawashukuru sana. Tunamshukuru sana ndugu Mwaipaya na Nuruvazi kwa kuwa mstari wa mbele kuwashawishi wa Tanzania na kuwaeleza ni namna gani tunahitaji msaada huu. Najua wengi mnasubiri video yangu ya kuelezea ni kitu gani huyu dikteta alitaka kutufanya na hao vibaka wake 7 aliowatuma kuja kututeka Bunju B. Nitafanya video isipotosha tutakwenda live. Lakini kwa sasa ninaomba nichukue nafasi hii kuwashukuru na kusema asante sana. Maneno peke yake hayatoshi, lakini ndio nilionayo. Asanteni mno mno mno, na Mungu awaongezee pale ambapo mnatoa. Mpaka wakati mwingine tena nitakapofanya video. Nawapenda sana. Stay safe and bye bye. Bye bye for now, okay?
Baba wa Taifa alisema utii ukizidi huwa unazaa uoga, na ukishakuwa muoga lazima utakuwa mtu wa kujipendekeza. Ukishakuwa tu mtu wa kujipendekeza unaondoka kwenye uhalisia wako, kwa sababu si unataka kufit in. Huwezi kuwa mtu halisi. Ukishakuwa mtu wa kujipendekeza pendekeza, una utii uliopitiliza ambao unazaa uoga na kukupelekea kuwa mtu wa kujipendekeza, mwisho wake ni mauti. Kwa sababu ukishajipendekeza lazima uwe mnafiki. Si lazima uwe na kitu cha kumfurahisha bosi wako. Lazima kuna kitu kimwambia bosi wako afurahi. Bwana bosi fulani anakusema, fulani iko hivi, fulani kuna kitu fulani kanifanyia, nitakupa hapo bilioni kadhaa. Saliti hawa wananchi. Na wewe kweli unatusaliti. Kwa nini? Kwa sababu unajipendekeza. Ila mwisho wa kujipendekeza ni mauti. Watu wa Mungu, kwenye maisha tunavyokuwa tunafanya chochote, tuangalie sana. Tuangalie sana. Tusije tukaenjoy muda mfupi, alafu huko mbeleni kikawa Kiza kinene. Madaraka ni matamu, kuwa kiongozi ni kitu kizuri, lakini usisahau waliokuweka kwenye huo uongozi. Unatakiwa sana uwaheshimu wale waliokupa nguvu ya kuitwa mbunge, rais, sijui waziri, ni lazima. Jamani, tusisahau tarehe 9 Disemba ni uhuru. Nawapenda sana, stay safe and kwaherini.
Hali ya kisiasa kwenye taifa letu, hali ya kisiasa kwenye siasa taifa ni ngumu sana. Unajua dunia sasa watu wanataka freedom. Dunia sasa watu wanataka uhuru, wanataka democracy. Watu wanataka kuzungumza kuhusu taifa lao. Watu wanataka uhuru wa aina fulani.
Clement Mwandambo ameachiwa kwa masharti maalum, kaambiwa asiongeongee kwa mwaka mmoja kwenye mitandao. Ataweza? Ataweza? Hey. Kesho tutasikia tena ndani, kesho ndani. Naambiwa hakuna kushika smartphone, hakuna, don't touch smartphone. Shika kisimu cha tochi tu. Maana ukipewa smartphone dakika moja tu ushaanza Wakatoliki, sijui wa nani atatoboa. Acha kabisa haya mambo haya ya kuongeongea noma.
Anataka kurejea Mbeya, tutarajie kumwona Mwandambo mpya mwenye mtazamo mpya.
Of course. Of course. Ingawa kuna vitu nitaviacha sio kwa hiari yangu.
Mambo matatu kwa nini Tanzania udikteta unaenda kufeli kwa haraka sana na kwa anguko kubwa sana. Jambo la kwanza, ulianza too late. Jambo la pili, matumizi ya nguvu kubwa pasipokuwa na akili. Na jambo la tatu ni movement za Gen Z. Naomba tufafanue. Udikteta wa Tanzania wengi tunakumbuka ulianza enzi sana za Magufuli. Lakini Magufuli alikuwa anatumia akili, ya? Alikuwa anatumia akili kwa nini? Alikuwa anaonesha mshikamano wake kwa wanyonge na wananchi wengi wenye hali ya chini ambao ni majority kubwa ya population ya Tanzania. Ya pili, alitumia akili kupambana sana na rushwa. Kwa hiyo wananchi pia walikuwa wanafurahi kuona kodi zao zinafanya kile ambacho wanalipia. Na jambo la tatu, Magufuli alikuwa hafanyi mambo yake hadharani. Yaani alikuwa anafanya mambo yake chini kwa chini. Hata kuanza kukata upinzani nguvu, alikuwa anaenda nao polepole, yeah? Alikuwa anaenda nao polepole, step by step. No, sio kwa pamoja, yani utumia nguvu moja uhakikishe umemaliza kila kitu. Alikuwa anaanza na mmoja hadi mwingine hivyo hivyo. Lakini pia kwa sababu huko anafanya mambo yake mabaya, anafanya na mazuri, alikuwa anakubalika sana na watu wengi, hasa watu wa hali ya chini ambao ni majority ya population ya Tanzania. Tukompare na udikteta wa hawa wanaofanya. Hawa wanatumia nguvu nyingi sana, hasa kuwakandamiza wanyonge. Kwa hiyo wamejikita zaidi kwenye matajiri, wakasahau wanyonge ndio population yenyewe ya Tanzania. Kwa hiyo wamekosa support kubwa kutoka kwa wananchi wa hali ya chini kutokana na kwanza maendeleo hakuna, shida zinaendelea kila siku. Watanzania wa hali ya chini na wengi wamekosa kurely kwenye polisi, hospitali, mahakama. Yaani imekuwa hakuna haki yoyote wanaopata wananchi wa hali ya chini. Alafu matumizi makubwa ya nguvu. Matumizi ya nguvu kama waliofanya kwenye Oktoba 29 bila kutumia akili yoyote, kwa sababu kama wangetumia akili sidhani kama wangeshuti watu mchana peupe kwenye mitaa ambayo wanajua kabisa kuna CCTV cameras, alafu wanashuti watu pia wanajua kabisa watu wanaweza wakawa na simu za mikononi. Hata kama huna internet, simu bado ina uwezo wa kurekodi. Na matukio mengine wanazoendelea kufanya ya kuteka watu mitaani, yaani wanamteka mtu mchana kweupe alafu wanakataa kuwa amemchukua mtu. Kwa hiyo hii inaenda kufelisha strategy yao hii ya kuwa dikteta, kwa sababu madikteta wengi duniani ambao wamefanikiwa mpaka leo wanatumia nguvu na akili kubwa sana. Yaani akili ni kitu cha kwanza, kwa sababu unajenga intelligence yako. Sasa hawa hawajengi intelligence, wanajenga nguvu. Mpaka sasa hivi tunachokiona kinafanyika kwenye uongozi ni nguvu. Akili hakuna, maendeleo hakuna, mshikamano wa kuwafanya kwamba wawe na sako fulani ya watu angalau wanawakubali hakuna. Yaani wao ni nguvu ya pesa, nguvu ya silaha basi. Haya, tunakuja kwenye harakati za Gen Z.
Magufuli alikuwa anasupport sana watu wa hali ya chini, pia vijana alikuwa anasupport sana. Kwa hiyo hata kama ingekuwepo hizi harakati za Gen Z enzi zile za Magufuli, kusingekuwa na hii movement kubwa kiasi hiki inayoendelea sasa hivi kipindi cha Magufuli, kwa sababu wengi walikuwa wanaona kazi anazozifanya na walikuwa wanapendezwa nazo, pamoja na mabaya yake, lakini alikuwa anafanya watu wa chini wajisikie comfortable, watumishi wa umma wafanye kazi yao, mapolisi wafanye kazi yao na kila mahali. Kwa hiyo wananchi wa hali ya chini wakienda sehemu walikuwa wanapata kusikizwa. Sasa hivi hawa vijana mnawaona wanakesha kwenye mitandao kupanga mikakati ya jinsi gani waiangushe hii serikali. Hawana ajira, hawaoni maendeleo, hawana pa kukimbilia wakipata shida yoyote. Alafu hawa madikteta wanazidi kutumia nguvu dhidi ya vijana. Kwa hiyo anguko la huu dikteta wao ulioanza kwa kasi muda mfupi bila akili, kwa kutumia tu nguvu, unaenda kuanguka haraka sana, na hata mpaka sasa hivi watakuwa wameshaliona anguko lao.
Na CCM mna kazi sana CCM. Kama hiki ndo kizazi chenu kijacho, taifa lenu la kesho, hawa UVCCM hawa mliokuwa nao sasa hivi ndo viongozi wa kesho. Kazi mnayo, kazi mnayo, kwa sababu kwanza mnatujengea picha kwamba jinsi mnavyo recruit hawa vijana, mnavyo groom kwenye chama, inabidi wafanye vitendo vya kijingajinga kwanza ndo waaminike, sijui mara tunaona mwingine leo mwenyekiti wa vijana sijui UVCCM Temeke, kesho sijui kwenye maandamano ya Wakatoliki, sijui ndo nini wa Wakatoliki. Yani inabidi vijana wengine wanatumika mitandaoni sijui yani hiki ndo kizazi chenu cha kesho, kazi mnayo, kwa sababu hivi vyama vingine vya wapinzani kikiongozwa na Chadema, bwana, vijana wanajielewa, vijana wana akili, vijana wamesoma, vijana wameenda shule, wanajitambua. Hawa UVCCM wenu hawa wasioweza kujibu hoja, wasioweza kuongea chochote cha maana, hawa bwana, hiyo CCM bwana, Chadema na vyama vyote vya upinzani tuwe na patience, kwa sababu mimi nawaangalia hata hawa kama huyu Mkatoliki sijui nini, nawaangalia tabia zao, na mtu kama huyu ukimwambia mishe mwili anashindwa nini ili awafurahishe waliokuwa juu. Unadhani watu kama wanashindwa kuhamisha mwili? Bwana, njiwa na mwewe hapa tunaongea mitandaoni kama vile tunaongea mimi na wewe. CCM miaka ya mbele huko kazi mnayo. Kama hii ndio generation yenu nyinyi inayokuja. Hawa wanaotujibu mitandaoni tunawaona wanaandamana, sio wanafanya fanya. Hawa njiwa na mwewe.
Yake. Mmefanya safari iwe nzuri sana. Yaani ujumbe mmoja mkubwa niliouona huko nje anasema hata dhahabu lazima ipite kwenye moto ili ing'ae, ili ing'ae. Ikipita kwenye moto inang'aa. Ndio message nyingi sana nimeona kutoka kwa ndugu zangu mmeshare na mimi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kusema sina lugha bora ya kusema au kushukuru kwa upendo mkubwa ambao umeonyesha. Sijui, wakati mwingine nakaa najiuliza kwamba nini nimefanya to deserve this, what have I done? Yani najisikia mzigo na najisikia deni kwamba kwa hichi na kwa imani ambayo Watanzania mmeifanya juu yangu, najisikia deni kwamba I must do something for Tanzania. I must contribute something to my country. Yani lazima uwepo wangu uwe ni chanya kwenye nchi yangu, sababu haiwezi kuwa ni bahati mbaya, haiwezekani, haiwezekani. Watu tulikuwa wengi sana ambao tulikumbwa na hili janga, lakini kwa nini mimi? Kwa nini? Kwa hiyo sijioni kama mimi ni special kuliko wengine wenzangu wa aina ambao tulikuwa nao. Sioni kama mimi ni special. Sioni kwamba mimi ni bora kuliko wao, hapana, ila ninaona ni neema ya Mungu na ni wakati wa Mungu wa kujidhihirisha mwenyewe ulifika. Akasema ngoja nimtumie huyu jamaa, huyu jamaa yuko hapa amekaa, huyu jamaa yuko tayari, ngoja nimtumie. Na kweli maombi yangu yalikuwa ni hayo, na Mungu amenitumia. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu, lakini nawashukuru sana ndugu zangu, nawashukuru sana Watanzania.
Kwa kila mlichokifanya. Sijui naweza nikaenda saa nzima kushukuru na sijui hamna lugha sahihi ya kusema, hamna lugha sahihi ya kusema, hamna lugha sahihi ya kusema. Mngeweza kuendelea na mambo yenu wenyewe, mngeweza kuendelea kufanya vitu vyenu wenyewe, mngeweza kukaa na familia zenu, mngeweza no, lakini naona posti nyingi, naona tags nyingi, naona picha maeneo mbalimbali. I don't take this for granted. Sichukulii kwa ukawaida kila aliyechukua nafasi yake kupost, kutuma message, kufanya hivi na hivi, kupiga sauti, kupaza, kila aliyechukua nafasi yake. Watanzania nawashukuru sana, nawashukuru sana. Mimi najiona na deni kubwa sana, na leo naahidi leo kwamba mchango wangu utaonekana katika nchi ya Tanzania. Mchango wangu utaonekana Afrika.
Unajua Kichuna, najua huko hapo ni na watu wengine hapa. Nimefikiria jamaa huyu alikamatwa na kukaa ndani kwa kipindi kirefu sana, na yeye kupewa kesi mbaya ya uhaini. Ni moja ya vijana ambao walitrend sana, na ni moja ambao wa vijana wanaosimamia haki mpaka leo hii, hata baada ya kupewa kesi ya uhaini na kutoka. Lakini leo unasikiza video yake baada ya kutoka, anakuambia kwamba anahisi ana deni kubwa sana na anasema kwamba atasimamia kuhakikisha kwamba analilipa hilo deni. Sasa nimefikiria ndugu yetu Mwandambo. Mwandambo amekaa ndani siku 5. Hatujui lakini ni nini amefanywa, hatuwezi kujua. Ila baada ya kutoka leo anatuuliza, anauliza wanaharakati vijana wa wananchi wa Kitanzania, anauliza, anawaambia kwamba mnataka mumtoe Samia must go, Samia must go, akitoka mtamuweka nani? Mwandambo kasahau kabisa kwamba na yeye ilikuwa ni mwanaharakati, lakini ndio hivyo, hatujui ni kitu gani kafanywa mpaka kafikia stage ya kubadilisha na yeye maamuzi na kuuliza mnataka Samia must go, must go, haya akisha go mtamweka nani? Kauliza una uchawi? Hebu subiri subiri kwanza tumweke Mwandambo, hebu. Maisha haya. Afu tutarudi tena kwa Mika, hebu tucheke kidogo na Mwandambo.
Alisema daima, na ninawaomba sana wasinichukie, wanielewe, wanielewe kama mimi Mwandambo sina nia mbaya na ili taifa. Nampenda Rais Samia, nampenda, ni mwanamke, angalia miradi yote ya Magufuli ameifanya, bwawa la Mwalimu Nyerere, SGR, amejitahidi, hata shule zikajitahidi kuboresha.
Okay.
Yeah.
Baba yenu kawakataa.
Lakini Samia as a person na kazi yake ninaithamini, ninamkubali. Mimi siwezi kusema na vijana wanasema Samia must go. Akigo then utapeleka mjomba wako pale Ikulu. Ago unaweka nani pale? Unakuta wewe tu ni kibaka wa Kinondoni huku unasema Samia must go. Okay, pale ataenda kukaa mtu mwingine, sio wewe. Akigo Samia ataenda kukaa mtu mwingine, sio wewe. Then atakupeleka Ikulu na ataanza utaratibu wake wa maisha. Yeah. Kwa hiyo sisi tunazungumza viongozi watu waangalie, then kama kuna vitu tunazungumza vya maana wavirekebishe, kuna vitu sio vya maana wanaweza kuviacha, wasituchukie.
Okay.
Lakini kauli yake ya kwanza, sawa, kauli yake ya kwanza, msikilizeni alivyoanza.
Na hili nitalisema daima, na ninawaomba sana wasinichukie, wanielewe, wanielewe kama mimi Mwandambo sina nia mbaya na ili
Mwandambo anakwambiaje? Na nitasema hivi daima, ila naomba mnielewe. Naomba wanielewe mimi Mwandambo. Au mimi ndo nimeelewa hii kodi vibaya? Msikilizeni.
Na hili nitalisema daima, na ninawaomba sana wasinichukie, wanielewe, wanielewe kama mimi Mwandambo.
Naomba niseme, anasema hivi daima.
Mumuelewe kashurutishwa. Nashukuru sana. Hatujui watu wakipita huko wanapitia changamoto gani, hatujui wanateswa vipi. Hatujui wamefanywa nini. Kama hatujui maumivu ya makende, bora tukae kimya na tumuelewe tu, tumuelewe. Ipo blackmail, ndio maana hata hapa kaanza vizuri, tunaomba wanielewe. Mimi nitasema daima, naomba nielewe. Yaani ana namna fulani, ana kodi anaitupia humo. Kwa hiyo tusimlaumu moja kwa moja kwa sababu hatujui ni nini kafanywa, ni nini kaambiwa. Sasa vijana tuna tabia sana ya kukurupuka. Tukiona watu kama hivi tunaanza kuwapanikia. Umeona, sio sawa. Tuwape muda, tuwape nafasi. Hatujui wamepitia kitu cha aina gani huko walipotoka. Umeona?
Sina nia mbaya na hili taifa. Nampenda Rais Samia,
Cherry, yes.
nampenda, ni mwanamke
Anasema Sauti ya Simba, anasema Mwandambo ni comedian ila msimamo wake uko pale pale. Nyie tulieni tu. Soon wahenga hawatapokea simu. Kwa hiyo mimi ningeshauri tu tusikimbilie kwa hukumu, tunaenda tuwafuata kwenye mapeji zake, watu tunaanza kumtukana, kumsema hivi, kumsema vile. Tubidi tujifunze kuwapa watu nafasi. Kitu kizuri sana kuwapa watu nafasi. Hem, sijui tuangalie
ana kipaji. We Simba Chawene, we Simba Chawene, we unasema unatamani jeshi la polisi liwe na urafiki na raia. Hivi unajua nyinyi wanasiasa ndo mmeliharibu jeshi la polisi? Yaani mmeligeuza jeshi la polisi kuwa tawi la chama, badala ya kufanya kazi ya kulinda mali raia na mali zao, jeshi la polisi linafanya kazi ya siasa. Unajua hiyo? Kwa hiyo ili kurekebisha, lazima mrekebishe mzizi. Jeshi la polisi limegeuzwa kuwa tawi la chama. Kwa hiyo polisi wanachojua wakijipendekeza kwa wanasiasa, OCD akijipendekeza ndo anakuwa RPC, RPC akijipendekeza vizuri ndio anakuwa IGP, akijipendekeza kwa wanasiasa, sio kwa raia. Kwa hiyo raia wametelekezwa, raia wametelekezwa, hawaangaliwi tena. Ndio maana raia wanachukia polisi, kwa sababu polisi hawana mpango na raia, wako tayari kumfanya raia kitu chochote maadam tu wajipendekeze kwa wanasiasa. Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo, nachoka mimi, nimemaliza. Nimemaliza mimi. Mimi najiita mzalendo,
Hii leo hii.
Sijiiti mwanaharakati, najiita mzalendo. Mzalendo manake ninaumia na mambo yaliyopo. Unajua, katika nchi ya Tanzania unakuta watu walioajiriwa serikalini wanajisikia kama bosi wa wananchi. Polisi anajisikia bosi wa wananchi, mwalimu wa shule ya msingi anajisikia bosi wa wananchi. Nakupa mfano, unakuta walimu wanasema mtoto wako bila kujiunga na masomo ya ziada, wanaanza kumchukia mtoto wako. Lazima mwalimu ulipe, mzazi ulipe masomo ya ziada. Sasa my question is, mwalimu analipwa salary, mshahara na serikali ili awafanye watoto waelewe darasani, lakini ule mshahara anaupiga teke, anataka pesa kutoka kwa mzazi ndio imfanye mtoto aelewe darasani. Maana yake nini? Sasa mbaya zaidi sio hivyo, tunaenda katika shule za private. Mwalimu wa shule ya private anataka masomo ya ziada, lakini analipwa mshahara ili mtoto aelewe, lakini anamwita mzazi, mtoto wako aelewi, nataka ulipe hela ya masomo ya ziada. Kwa hiyo ninaona kuna kitu wa Tanzania na tunachezewa akili, mambo hayako sawa. Kwa hiyo nikiangalia vitu kama hivi huwa ninaumia sana kwamba kwa nini serikali imevitoa hivi vyombo viwafanye wananchi kuwa wanyonge.
Naweza kukupa kwa mfano, daladala inatoka hapa inasema naishia hapa, sasa tuendelee na safari, shukeni. Watanzania wanashuka. And na sina nafasi ya kuwa kiongozi. Kwa hiyo hili swali linaniumiza sana tena sana.
Clemence Mwandambo ni mwanachama wa chama gani cha siasa?
Mimi nina kadi ya CCM, nina kadi ya Chama cha Mapinduzi na nilichukua kipindi cha Magufuli. Kwa nayo kadi ya kielektronic. Na ningependa kuweka wazi, unajua kutokana na siasa zangu za mitandaoni wengi wanafikiri mimi ni mwanachadema.
Ilikuwaje ukaamua kwenda kuchukua kadi CCM?
Wewe. Ya, sasa nilichukua kipindi cha Magufuli, kulikuwa na wimbi kidogo la watu kujiunga na Chama cha Mapinduzi, na mimi nikawa mmoja wao. Nikapenda kuwa nayo. Yaani mpaka sasa hivi nikwambie ndugu mtangazaji, chama pekee ni CCM. Vyama vingine hivi vipo katika mfumo huo wa Chama cha Mapinduzi.
Unamaanisha nini?
Nina maana kwamba siamini kama kuna chama cha upinzani ambacho kitasimama
Baba yetu Clemence Mwandambo alikuwa kwenye wimbi, Wimbi la watu wengi la kuchukua kadi ya CCM.
Against Chama cha Mapinduzi. Mimi nina moyo wa upinzani hapa nilipo, lakini sijaona mimi karoho ka upinzani kamo.
Roho ya ubishi.
Yani mimi
Ideology zipi ambazo wewe zinakuvutia upinzani?
Nisema kwamba mimi naweza kusema wazungu wanasema patriot, eh? Mimi nina uchungu na nchi yangu kuliko chama. Yaani nina uchungu na taifa la Tanzania kuliko chama, na ndio maana utakuta katika hoja zangu nimezungumza kwamba inanikera kuona kuna shule za serikali alafu kuna shule za private. Shule za serikali wanafundisha kwa Kiswahili, alafu shule za private kwa Kiingereza.
Oh, au ni play yote YouTube, tumsikilize yote mwanzo mpaka mwisho, alafu tutarudi kwa Mika, kwa sababu Mika ya kwake ina kama dakika kadhaa hivi, huyu ya kwake inaweza ikawa, tuisikilize yote, alafu tutarudi kwa Mika, tunamsikiliza Mwandambo, alafu Kichuna anajua hapo umesema ndio. Okay, sawa. Master G na kuona hapo Kidot. Okay, sawa. Tutamsikiliza Mwandambo na yeye pia manake alikamatwa kesi hizi hizi, alafu tutamsikiliza na Mika sasa aliotoka katika zile kesi za uhaini, ili tuone utofauti wa watu wakishakamatwa wanakuwaje.
Do you need someone to stay accountable to? The church has helped me stay motivated on my spiritual.
Na sita mega mwaka huu. Habari ya kwako Clement?
Salama, habari ni nzuri. Mimi ni mzima wa afya.
Kwema.
Kwema kabisa.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Ndio.
Yeah.
Watu wanatamani kumfahamu sana Clement Mwandambo. Ni nani, asili yake ni wapi? Mara nyingi tunaona tu ni Mbeya, yawezekana wewe pengine sio mzaliwa wa Mbeya.
Mimi ni mzaliwa wa Mbeya na jina langu ni hilo hilo Clemence Mwandambo, ndio jina langu halisi. Yes. Mimi ni mzaliwa wa Mbeya. Nimezaliwa hospitalini Igogwe mwaka tarehe 2 mwezi wa 9 1968.
Ndio nimezaliwa. Kwa hapa nipo na umri wa miaka 57.
Okay.
Mimi ni baba.
Ndio.
Baba familia. Kwa mimi ni mwenyeji wa Mbeya na sasa ninaishi Mbeya.
Okay. Na shughuli zako zote zinafanyikia Mbeya.
Zote ziko Mbeya. Na mimi ni mwalimu wa watoto wadogo kabisa.
Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Kwa hiyo niko ni baba na familia na watoto 6.
Mm.
Yeah, nimeoa mara mbili. Mke wa kwanza mambo hayakwenda sawa, lakini alinizalia watoto watatu.
Okay.
Kwa hiyo na nabii mdogo sasa hivi na ikanzalia watoto watatu. Kwa hiyo maisha yanakwenda.
Ndio.
Yes.
Sawa sawa. Na kabla ya hiyo shule ambayo umekuwa nayo, ulikuwa unafanya shughuli gani hasa?
Nimefanya shughuli nyingi. Nimefanya shughuli nyingi. Mimi nimefanya kazi ya umachinga, kutembeza vitu barabarani. Pia nimekuwa mpiga picha kwa muda mrefu.
Mm.
Nimekuwa mpiga picha, lakini pia nimefanya kazi za kama waiter kwenye hoteli na migahawa.
Okay.
Nimefanya kazi hospitalini.
Mm.
Nienda kusoma KCMC kama IV technician.
Mm.
Hiyo kozi inafahamika mission tu, haiko serikalini. Yeah. Yani kutengeneza maji ya kutundikia wagonjwa.
Okay.
Kwa hiyo nimefanya kazi huko hospitalini mpaka mwisho wangu kaondoka.
Kwa muda gani?
Nimefanya kazi 93 mpaka 95 mwishoni. Yeah. Nikarudi Dar es Salaam, nilikuja Dar es Salaam.
Mm.
Baadaye mke wangu wa kwanza akapata, alipigia simu kwamba akapata mimba, nikarudi tena Mbeya kuishi naye tena. Kwa hiyo nimefanya shughuli nyingi. Mimi ni mhangaikaji, ni mtafutaji.
Mm.
Yeah, ni mtu wa shida kidogo.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Na uhubiri nao pia umefanya, kwa sababu tumejaribu kuona pia kuna baadhi ya klipu mbalimbali Clemence Mwandambo, na ukijitambulisha kabisa kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu na unahubiri.
Biblia ninaijua vizuri sana. Hata ningetaka kuwa mchungaji nikafungua kanisa ningeweza, na ni mhubiri mzuri tu. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa nahubiri mitandaoni kupitia online TV moja inaitwa Loleza TV.
Mm.
Ndio nilikuwa nahubiri. Lakini sijawahi kuwa mchungaji. Kwa sababu mimi kiimani ni Mkatoliki kwa kuzaliwa.
Okay.
Sisi Wakatoliki hatui wachungaji, ni wafuasi wa mapadri na maaskofu. Yeah.
Sawa sawa.
Ndio.
Lakini ulikuwa ukihubiri, mwisho wako nini kilikukuta na mpaka ukaacha kuhubiri, na wakati mwingine tena ukawa matamshi yako yakawa yanaonesha kana kwamba huamini tena kuhusu Mungu? Ulikutwa na maswaibu gani? Ulipigwa pito gani ambalo lilikutandika kisawasawa?
Mtangazaji, kuna vitu vingine siwezi kuzungumza kwenye kamera.
Mm.
Yeah.
Sawa sawa. Na hebu tuzungumzie kuanzisha kwa shule yako ilikuwaje?
Shule yangu nilianzisha michacho. Michacho na maana kwamba nilipokuta kila upande wa maisha nimeanguka, nikaamua kuanza kufundisha watoto. Na watu wengi wakati naanza hawakuniamini kwa sababu hawakuwahi kuniona nikiwa mwalimu. Ilikuwa ni safari ndefu sana mpaka watu kuja kuamini mimi ni mwalimu.
Mm.
Na nilipokuja kuaminika ndio mpaka leo nimeishi kwa hiyo kazi. Yeah.
Ulisha kwenda kusomea ualimu?
Ualimu nimeenda kusomea wakati nilishaanza hiyo kazi.
Yaani wakati tayari umeshaanzisha shule?
Niko kazini, nafanya kazi na mke wangu na wafanyakazi, kazi inakwenda. Baadaye nikapata ufadhili wa masista,
Mm.
ndio nikaenda kusoma.
Okay.
Nilipomaliza nikaendelea na shughuli yangu.
Ulienda kusomea wapi?
Kuna chuo kimoja sio cha serikali,
Marcus, mambo vipi? Nimekuona bwana. Tunamsikiliza hapa baba yetu.
St. Mary Tabata, chuo cha ualimu
Marcus, Marcus njoo bwana, ndugu yangu, njoo mara moja.
cha Mama
Mm. Okay.
yeah.
Ndiko ulikokwenda. Sasa hivi una watoto wangapi takriban?
Watoto sasa hivi wamemaliza mwaka, kwa sasa hivi kuna usajili wa watoto wapya.
Kuna usajili mpya.
Yeah.
Na ambao tayari mmeshaanza kufanya usajili?
Wapo ambao wameanza, lakini ufunguzi rasmi ni kesho
Okay.
Jumanne.
Okay.
Lakini kuna watoto kama 7, 10 ambao wameshaanza kujisajili.
Umeajiri walimu?
Ya, nina walimu, lakini mwalimu mkuu ni mke wangu.
Ndio tunamsikiliza hapa.
Mkeo ndio mwalimu mkuu.
Yeah.
Okay.
Ni mwalimu bora sana,
Ambaye na yeye amesomea taaluma ya ualimu.
amesoma.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sawa sawa. Clemence Mwandambo ni mwanachama wa chama gani cha siasa?
Mimi nina kadi ya CCM, nina kadi ya Chama cha Mapinduzi na nilichukua kipindi cha Magufuli. Kwa nayo kadi ya kielektronic. Na ningependa kuweka wazi, unajua kutokana na siasa zangu za mitandaoni wengi wanafikiri mimi ni mwanachadema.
Ilikuwaje ukaamua kwenda kuchukua kadi CCM?
Wewe. Ya, sasa kipindi cha Magufuli kulikuwa na wimbi kidogo la watu kujiunga na Chama cha Mapinduzi, na mimi nikawa mmoja wao. Nikapenda kuwa nayo kwa sababu kwanza, yani katika nchi ya Tanzania vyama vingi si kitu rasmi, ni kitu ambacho kimekubalika, lakini hakijakubalika sana na mfumo wa nchi, na hilo swala nililiona. Yani mpaka sasa hivi nikwambie ndugu mtangazaji, chama pekee ni CCM.
95% des cadres de la diaspora qui lancent un business en Afrique échouent. Attention!
Vyama vingine hivi vipo katika mfumo huo wa Chama cha Mapinduzi.
Unamaanisha nini?
Nina maana kwamba siamini kama kuna chama cha upinzani ambacho kitasimama against Chama cha Mapinduzi. Mimi nina moyo wa upinzani hapa nilipo, lakini sijaona.
Maana yake unataka kuniambia wewe hapa ulipo ni mwanachama na mfuasi wa Chama cha Mapinduzi?
Mimi ni mwanachama na mfuasi wa Chama cha Mapinduzi.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa. Mimi karoho ka upinzani kamo. Kamo, yani mimi
Ideology zipi ambazo wewe zinakuvutia upinzani?
Nisema kwamba mimi naweza kusema wazungu wanasema patriot, eh? Mimi nina uchungu na nchi yangu kuliko chama. Yani na uchungu na taifa la Tanzania kuliko chama. Na ndio maana utakuta katika hoja zangu nimezungumza kwamba inanikera kuona kuna shule za serikali alafu kuna shule za private. Shule za serikali wanafundisha kwa Kiswahili, alafu shule za private kwa Kiingereza. Kwa nini huyu maskini kapewa lugha ya Kiswahili? Kwa nini huyu mwenye pesa kapewa lugha ya Kiingereza? Alafu wote wakutane form 1 wakasome kwa Kiingereza. Hilo swala linaniuma sana. Ndio maana sasa mimi ni patriot.